Israel imesema imemuua kamanda wa jeshi la wanamaji la Iran Ali Reza Tangsiri. Waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz amesema Tangsiri alihusika moja kwa moja na kitengo cha kigaidi cha kulipua mabomu na kuzuia safari za meli katika mlango bahari wa Hormuz. Ameongezea kuwa maafisa wengine wakuu wa jeshi la majini pia wameuawa. Ila Iran haijathibitisha hili. Leo Alhamisi, mashambulizi Mashariki ya Kati yameendelea huku Iran ikirusha makombora kote katika eneo hilo, ikiwa ni pamoja na mashambulizi yaliyosababisha vifo vya watu wawili huko Abu Dhabi. Wakati huo huo, Israel imetekeleza wimbi jipya la mashambulizi ndani ya Iran. Bado kuna mkanganyiko kuhusu kama mazungumzo yanafanyika kati ya Marekani na Iran au la. Katika chapisho la mitandao ya kijamii, Rais Donald Trump alisema wapatanishi wa Tehran wamekuwa wakiomba Marekani kufanya makubaliano, akiongeza kwamba jeshi lao limeangamizwa na hakuna nafasi yoyote ya kushambulia. Hata hivyo, Iran imekanusha kwamba mazungumzo na Marekani yamekuwa yakifanyika. Katika chapisho tofauti, Trump amewakemea tena washirika wa NATO akiwashutumu kwa kushindwa kusaidia vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Pia alisema Marekani haihitaji msaada wake katika vita hivyo. Akizungumza alasiri ya leo mjini Brussels, katibu mkuu wa NATO Mark Rutte alisema muungano huo haujawahi kuwa na nguvu na mshikamano zaidi ya sasa. Nick Bick anaeleza zaidi.
Mr. Rutte's supporters say that really he's in an impossible situation.
Wafuasi wa Rutte wanasema kwamba kweli yuko katika hali ngumu.
He's got a volatile, unpredictable US president who's trying to keep him on side for the sake of the whole NATO alliance.
Ana rais wa Marekani asiyetabirika na anajaribu kumweka sawa kwa ajili ya muungano mzima wa NATO. Wapinzani wake wanasema amechukua hatua kubwa sana na amekuwa kiongozi ama kibaraka wa kile Rais Trump amekuwa akifanya pamoja na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, na kwamba kweli amevuka mipaka na anarahisisha hali ngumu sana kulingana na kile ambacho wanachama wa NATO wanafikiria kuhusu kinachoendelea Iran.
His detractors say that he's gone too far and he's really become a cheerleader for what President Trump is doing alongside Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, and that really he's overstepped and is really simplifying what is quite a difficult situation in terms of what the NATO members individually think about what's happening in Iran.
Licha ya kile Rutte anasema, alitoa fikra kwamba nchi zote za Ulaya zilihitaji muda wa kufikiria na sasa zinafuata hatua ya Rais Trump na shughuli za Mashariki ya Kati.
Despite what Mr. Rutte says, he gave the impression that all these European countries needed a bit of time to think and are now lining up behind President Trump and the operations in the Middle East.
Lakini kwa sababu tu kwamba vifaa vingi vya kijeshi, mfano boti, iwe ni boti za Uingereza au Ufaransa, zinatumwa mashariki mwa Mediterania au sehemu zingine za Mashariki ya Kati, hiyo haimaanishi kwamba zinakubaliana na wazo la Rais Trump.
But just because a lot of military hardware, capability boats, whether that's British boats, French, being sent towards the Mediterranean or other parts of the Middle East, that doesn't mean they're on the same page as President Trump.
Tangu kuanza kwa vita imekuwa vigumu sana kupata maoni ya raia wa kawaida wa Iran kwa sababu ya marufuku ya kupiga simu kimataifa na kukatwa kwa huduma za intaneti, lakini baadhi ya sauti zinafanikiwa kupenya. Video na mahojiano yaliyopatikana na BBC yanatoa taswira adimu ya maisha ya wale wanaoishi katikati ya vita, na tumeficha utambulisho wa watu katika ripoti hii ya mwandishi wa BBC Fergal Keane inayowasilishwa na Peter Mwangangi.
Vita vinaenda kwa kasi zaidi kuliko sauti. Hofu ikiongezeka gizani. Mawingu mazito ya moshi kutoka kwa mafuta yanayoungua yakisambaa katika maisha ya kila mtu, raia na wanajeshi. Milipuko ikiharibu majengo na kusababisha vifo. Tukitumia vyanzo vya kuaminika ndani ya Iran, tumepata ushuhuda unaofichua maisha yaliyovurugwa na vita. Zahra si jina lake halisi, alikuwa akisafisha nyumba yake kwa ajili ya Nowruz, mwaka mpya wa Kiajemi ambao husherehekewa kwa wiki mbili.
Everything in the courtyard had been blackened by oil.
Kila kitu ndani kilibadilika kuchukua rangi nyeusi kutokana na mafuta.
It's true that this year we have no visits, no gatherings, but symbolically, we must prepare ourselves, clean our homes, and welcome Nowruz.
Ni kweli kwamba mwaka huu watu hawatembeleani wala kukusanyika, lakini kwa ishara tu lazima tujiandae, tusafishe nyumba zetu na kukaribisha Nowruz.
Huku mawasiliano yakiwa yamekatizwa, wengi walihangaika kuwasiliana na familia zao katika sehemu nyingine za nchi. Hata hivyo, Zahra anashikilia tumaini kwamba vita vinaweza kuuondoa utawala madarakani.
This regime has inflicted so much pain on us in the past 47 years, leaving countless mothers without their children, more than the war itself did.
Utawala huu umetuletea maumivu makubwa katika kipindi cha miaka 47 iliyopita. Umeacha kina mama wengi bila watoto wao, hata zaidi ya vile vita vyenyewe vilivyofanya.
So I prefer there be no ceasefire till this entire regime is gone.
Hivyo napendelea kusiwe na sitisho la mapigano hadi utawala huu wote uondoke.
Mwaka huu mpya umejawa na hofu ya mambo mabaya katika siku zijazo, lakini sokoni watu bado wanatafuta mahitaji kwa ajili ya chakula cha sherehe. Wanasherehekea pia kuingia kwa msimu wa kuchipua, yaani spring, katika nafasi inayotoa ahueni ndogo kutokana na mzozo.
Lakini mitaa inamilikiwa na utawala na wale wanaounga mkono. Mwanafunzi mmoja mjini Tehran alieleza hofu yake kwamba wafuasi waaminifu wa serikali wataendelea kupigana hata kama serikali itapinduliwa. Hatujatumia sauti yake wala jina lake ili kumlinda.
Because they believe
Kwa sababu wanaamini katika kile wanachokiita utamaduni wa kufa kishahidi. Inamaanisha wako tayari kufa, lakini wasiache utawala uanguke, kwa sababu wanafikiri kuanguka kwake ni mwisho wa dini yao. Hata kama mtoto wa Shah Pahlavi atakuja na kujaribu kuunda serikali mpya, nadhani watu hawa wataanza mashambulizi ya kujitolea mhanga. Hawatarudi nyuma, itageuka kuwa vita vya wenyewe kwa wenyewe.
It will turn into a civil war.
Waangalizi wa haki za kibinadamu wanasema kwamba raia 1400 wameuawa, zaidi ya 200 kati yao wakiwa watoto. Kila siku kuna mazishi mapya. Takriban wanajeshi 1200 wanaripotiwa kufa. Kila mwanaume aliye na umri wa zaidi ya miaka 18 lazima atumikie jeshi bila kujali anachofikiria kuhusu utawala. Rafiki ya mwanaume huyu alikuwa askari kwa lazima aliyeuawa katika vita ambavyo hakuwa na uamuzi wa kukataa kutumikia.
I called the other friends
Niliwapigia simu marafiki zangu wengine wakaniambia ndio, rafiki yetu mmoja ameuawa. Wanakuchukua kutoka nyumbani kwako wakikuona nje ya nyumba. Hakika mimi sitaenda kwa sababu maisha yangu yatakuwa hatarini. Chochote ninachoweza kufanya nitakifanya ili nisiingie kwenye utumishi wa kijeshi.
into military service.
Katika wiki yake ya nne, hakuna ushindi wala kushindwa katika vita hivi. Hakuna matokeo ya hakika zaidi ya huzuni.
Tusalie katika taarifa hii. Mwandishi wa BBC Dan Johnson amekuwa katika mpaka wa Iran na Uturuki na amezungumza na raia wa Iran waliofanikiwa kuondoka nchini humo. Taarifa yake inawasilishwa na Ahmed Bahajj.
Hapa pamekuwa pahali pa hifadhi na faraja kwa wale wanaotoroka vita, lakini pia ni mahali ambapo Wairan wamezungumzia matumaini yao ya kwamba mgogoro huu ungeleta mwisho wa utawala. Ezma ameivukisha familia yake mpakani kwa kuhofia kushambuliwa na mabomu ya Marekani. Katika mji ulio karibu, Kamal anafurahia kuondoka Iran. Aliandamana dhidi ya utawala uliopo madarakani, akanusurika kukamatwa, kisha nyumba ya familia yake ilipigwa na kombora lililoanguka karibu.
All the windows started
Madirisha yote yalianza kutikisika na kuvunjika, na baba yangu mwenye umri wa miaka 82 alijeruhiwa vibaya, akapelekwa hospitalini na baadaye akapoteza maisha yake.
Mfasiri wa lugha wa Kamal alifanya kazi kwa karibu na shirika la huduma za afya la Uingereza.
People honestly expected something
Kwa kweli watu walitarajia afueni zaidi kutokana na uingiliaji huu wa Marekani na Israel, kwa sababu kama nilivyosema, watu wa Iran kwa sasa wanaonekana kukwama na kunaswa kati ya vita kwa upande mmoja na ukandamizaji wa ndani kwa upande mwingine.
domestic repression on the other hand.
Wakati wa Iran hawa wanapowasili hapa nchini Uturuki, kuna watu wengi pia wanaoelekea upande ule wa pili. Na jambo moja tulilogundua katika siku chache zilizopita ni jinsi wafuasi wa utawala wanavyozidi kuwa wazi na kupaza sauti zao.
Iran پیروزه.
Iran inashinda vita hivi na Marekani watashindwa, ananiambia Fatma. Na Hussein ameeleza jinsi anavyompenda kiongozi wake.
Tuko tayari kufa kwa ajili ya nchi yetu. Hatutamruhusu adui achukue hata mita moja ya ardhi yetu. Ikiwa serikali itatuomba tupigane, tutapigana.
Utawaambia nini Wairan wenzako wanaotaka haki, wanaotaka kubadilishwa kwa uongozi?
Hawa
Ni wasaliti, wataadhibiwa.
Living in Iran
Kuishi Iran ni kama jinamizi.
dark experience.
Si ajabu kwamba Kamal anataka kurudi.
Now that I am in Turkey, when I see the
Unajua, kwa vile sasa niko Uturuki, napoona maisha ya watu na walinganisha na watu wa nchi yangu na watu wengine wote, hapo naelewa kuna pengo kubwa, na ni kwa sababu watu wanaopewa kipaumbele katika nchi yangu ni wa ukoo wa Ayatollah.
the Ayatollahs.
Na huu ni msimamo wa wengi hapa, ila ni waoga.